Nimemwona Jay sehemu fulani, nimeona Jay anaingia kwenye guest, nimemwona Jay anaenda kwenye sehemu yani yenye haipendezi kwa mwanaume.
Mm. Mm.
Unaona, iko na mwanamke. Wewe unapaswa kuwa unafanya ile hikma.
Na wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM 94.9, ni kile kile kipindi chenu cha Sham Sham za Pwani.
Nimekwambia
Mume wangu ni shemeji yako. Huyo anakwambia ni Fatma, anakwambia hata bado hujanuna. Na wapenzi wasikilizaji, leo tuna mada yetu mezani, na mada yetu inasema hivi: wapendanao wakiwa wanapendana alafu wakakuja kusikiliza kakitu, yani wale wanafiki, naweza kusema hivyo, yani wale wenye wapendi mapenzi ya watu kuja kugombanisha mapenzi ya watu, anakuja anakuambia kakitu naona kashikilia bila preve, bila uthibitisho kuwa kama ni ukweli, unakuja kumwacha mpenzi wako kwa sababu ya maneno ya watu. Je, ni sahihi au?
Yani unamaanisha wale wapendanao wako kwenye mapenzi yao, alafu mtu anatokea huko anakuja yani kuambia maneno yasiyokuwa na ukweli, au labda anaweza kuwa na ukweli, lakini wewe inabidi kwanza, naweza nikasema wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM kwenye tovuti yetu ya 94.9, wewe kama uko kwenye mapenzi na mtu wako, hata kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya ndoa, inabidi ule mtu anakuja kukwambia maneno, wewe kama ni msichana, wewe mwanamama, anakuja kukwambia mme wako nimemuona sehemu fulani kwenye guest fulani, alafu na wewe unachukua kiroho joto, unapanike hapo hapo, unachukua mizigo unakwenda.
Mm. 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 Ni kweli. Ufanyie uchunguzi.
La, inawezekana kama huyo shoga yako anakuwa ni mnafiki.
Ndiyo, ndiyo
Cha kwanza anataka kuharibia, maana sisi wanawake tuko viumbe, yani tuna roho za kwikwi, tuna roho mbaya sana.
kabisa, hatupendani.
Akiona mwenzake amependeza, iko na maelewano mazuri na mtu wake, lakini wale wapambe wanataka kuharibia, wanakuja sasa kukuambia maneno yasiyo ya ukweli. Hata yakiwa na ukweli, inabidi wewe mwanamama uwe na ile hikma, hata uwe na kithibitisho.
Mm. Uwe na kithibitisho. Mm.
Mimi naweza nikamshauri mwanamke mwenzangu ule anakuja, mimi nakuja kukwambia Dolphine, nimemwona Jay sehemu fulani, nimeona Jay anaingia kwenye guest, nimemwona Jay anaenda kwenye sehemu yani yenye haipendezi kwa mwanaume, unaona, iko na mwanamke.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wewe unapaswa kuwa unafanya ile hikma, unaona.
Unajua Charmante, sisi ni binadamu kama vile ushasema, sisi ni binadamu tena wanawake viumbe dhaifu. Kwa hiyo unakuwa na ile joto ya kutaka kujua.
Joto nataka kujiharibia. Wewe unaweza kumwambia ule mtu, unamwambia mimi kama ameenda, Mungu amesema wanawake wanne, unaona, ila sikiliza, ya unasikia, sio ndio, zina ni makosa, akaowe, lakini sio uchukue ile joto uanze kutoa maneno mabaya yenye hayana faida mbele ya mwenzako, mbele ya shoga yako, ili naye apate kisomo, achukue maneno ayatie kwenye kapo, ayapeleke, aanze kuyazagaza na yengine ya zaidi.
Lakini sio kufanya sio zinaa Charmante. Akaowe hapo sawa, inaruhusu. Mm.
Unamwambie sawa, Mungu atamnusuru, unaona.
Unajua mwanaume ukishamfuma Charmante anakuwa mpole. Wetu so ile unaenda ukamfuma alafu ukashika mizigo naenda kwetu, naenda kwetu, hapana. Wewe unafuma unarudi nyumbani, alafu unamkaribisha kawaida, atajiona wazero.
Ndiyo, yani unampotezea, unachukua ulimi wako, unauchukua, yani unatiana nafsi yako, Mungu nipatie roho ya ujasiri.
Aha. Mm. Kabisa.
Inabidi unamchukua kwanza, unamwambia, unamkaribisha, yani relax.
Vizuri sana, kama vile haikutokea kule yani.
Maana ukiwa na ile jazba, hey, unaanza kutoa maneno machafu nini na nini, majirani wanasikia, wanaanza kupata kisomo.
Ndio.
Kwa shoga huko pana noga huko, panawaka.
Panawaka yani.
Lakini wewe unamchukua unamwambia, na kipindi unaanza kumuuliza, unamuuliza na hikma.
Mm. Mm.
Mume wangu, nimekuona mpenzi wangu, nimesikia. Na pana wengine wanaona atakwambia hivi, nataka uniambie huyo mtu mwenye amekwambia.
Huyo mtu anakuambia.
Mimi yani vitu vinaonekana na vitu viko.
Mm. Mm.
Mtu na ndugu yake tumbo hili limoja, mdogo anamwambia nimemwona shemeji fasi fulani, alafu mume anamwambia utanambia.
Mm. Nani alikwambia?
Mke anaamua kumwambia anampenda mume, mdogo wangu njoo ameniambia mtu fulani, mdogo wangu amefika, anamwambia wana, kuanzia leo huyo mdogo wako asikanyagage hapa, na mpaka leo hajawahi kukanyaga.
Mm. Kweli.
Inakuwa nini?
Wow.
Wewe mwanaume, mwanamke unapaswa kuwa na ile roho ya ujasiri, unaambia wana sawa, lakini kama utaendelea endelea, lakini uendelee na hikma.
Mm.
Unaona, uendelee na hikma na ukumbuke kama yani unaweza ukajiletea madhara na ukajiletea matatizo, mambo kama, lakini usichukue mimi nafunga mizigo naenda kwetu, sio solution.
Ni kweli. We una Shamato, wewe unawashauri watu kama hao wafanye aje wanaposikia maneno?
Wawe na roho ya ujasiri, wawe na roho ngumu, wapambane, wapambane.
Mm. Mhm. Mm.
Wanakwambia njoo, yani ni jihadi.
Kabisa.
Unaona, sio ukurupuke, chukue mizigo, utakimbia sana na utaenda.
Mm.
Leo utakuwa uko hapa, kesho utasikia haya na utatoka, na kesho kutwa utaenda sehemu nyingine. Maana mwanaume ni kama vile mtoto, unaona, ni kama vile mtoto, gisi mtoto unamwandalia kuanzia kiato, nguo, kila kitu, na kama ukiwa naye karibu naye, hayo yote yatakuwa.
Kabisa. Ni kweli. Mm.
Na sisi wanawake tujikerebeshe maneno yetu.
Mm.
Maneno yetu, unakutana mtu ana maneno machafu kwa mwenzake, eh?
Ni kweli. Mm.
Sijui wewe kwa ufupi naona unaweza ukawashauri aje wenye roho za juu, yani roho za juu kwa juu.
Miki vyangu mimi ukija kuniambia naanza kuchamba wewe. Unataka kuniharibia ndoa yangu alafu nawe uje sasa ujenge. Kuna watu wako hivyo, unakutana ule anayemletea maneno ndo anampa zake makavu kabisa. Anaambia unakuja kuniambia ili iweje, niachane na mume wangu, nigombane naye. Unakutana watu sawa.
Na hiyo haipendezi. Hata siku ingine ukimtombokea kumwambia maneno mabaya, hata utamwona mume wako ameingia kwenye kishimo kibaya kile cha moto, hata kuja ukwambia.
Mm. Sharmante. Sharmante asije kuniambia kabisa.
Ehe.
Ehe.
Wewe inapaswa kuwa na ile roho ya ujasiri kumwambia sawa basi, usitoe maneno mengi.
Hapana, naambia sasa unaniambia ili iweje? Mhm, lakini wakuja mimi wakuja kunishika mkono ati twende nikuoneshe, nitaenda.
Yaani ujilinde.
Lakini ule wakuleta maneno.
Sasa na hiyo ni mbaya, na hiyo ni mbaya. Mimi sasa, mimi Charmante siwezi eti mtu anishike mkono eti twende nikuoneshe mtu wako iko sehemu fulani na mtu fulani.
Aha. Mm. Mm.
Yaani ninakuza najipatisha, nampatisha aibu na mimi mwenyewe najipatisha aibu. Atakuja ndani tutayamaliza kila kitu.
Sehemu Sharmante, sehemu inazidiana. Ikiwa kama ni kwenda kunywa kasoda taelewa, wenda wako naongea mambo ya kazi nitaelewa.